Nitalinda penzi lako, nitatunza heshima yako. Oh, wananiomba mpaka leo na kunipa namba zao, nazikataa na achana nao baby. Tuturururu, in my boy. Yeah.
Nilimlaumu sana mume wangu, kwani alijiingiza katika maisha ya ushetani. Ndipo kanieleza habari kamili kwa mafanikio yetu yote yametokana mfumo huo wa maisha tangu siku ile aliporudi ile safari akiwa amechoka sana. Kumbe siku ile alikuwa ametoka kwa mganga, alipelekwa na yule rafiki yake. Nilimshauri mangu twende kwa mchungaji tukaombewe, lakini akasema kuwa tukisema tu kwa watu basi tutapoteza maisha. Pia akanisisitiza kuwa sisi wote tuko katika mtandao huo, kwa hiyo si rahisi kujiokoa tena. Kesho yake Mangu alinikumbushia tena akisema ni lazima tufanye hivyo, na pia si kwa kulazimisha, inatakiwa iwe kwa hiari ili tupate faida kwa haraka. Bado nilikataa, nikamwambia Henry, mume wangu, tafadhali, siwezi kufanya hivyo, nielewe, siwezi. Sikuwa tayari kufanya hivyo. Nilimwomba Mungu usiku na mchana tusaidie, lakini mume wangu alinitisha sana na kunifinya mwili, kunipa adhabu za kila aina, lengo tu nikubali kwa hiari yangu. Pia alinifungia ndani ili nisitoke nje. Pia alisisitiza nisiombe kabisa kwa jina la Yesu wala jina la Mungu. Maisha yaligeuka kuwa jehanamu katika ndoa yangu. Nilijuta sana. Siku kama mbili zilizofuata, tulipigiwa simu kutoka shuleni kwao kwa mtoto wetu Minza kwamba ametoweka shuleni, hajulikani alipo. Wasiwasi mwingi ulianza kunitawala katika moyo wangu. Tulikwenda haraka kujua hatima ya mtoto wetu. Niliogopa zaidi, kwani nilijua labda ndiyo kashapatikana, japo mangu alionekana si mwenye wasiwasi hata kidogo. Nilianza kukumbuka ukemea na kuomba Mungu atusaidie, lakini mangu alinikataza nisiombe kabisa. Alipoona sijaweza kusikia ombi lake, alinizibwa kwa kibao kikubwa mdomoni mwangu. Tukiwa kwenye gari mpaka damu ikaanza kunitoka mdomoni. Henry, mume wangu, unanifanyia hivi? Unanipiga Henry? Nilishangaa sana kimoyomoyo, nikasikia uchungu mkubwa sana. Kwa nini maisha yamekuwa hivi? Kwa nini ghafla? Nilijuta sana. Nilijuta kufurahia maisha ya raha iliyokuwa nikiyapenda na kuomba siku zote. Tulisafiri siku nzima mpaka kufika shuleni kwa Minza mwanangu. Kitu cha ajabu ni kwamba tulimkuta mtoto akiwa hospitalini amelazwa, haongei wala hajitambui, na taarifa zinasema alikutwa chumbani hosteriani kwa mchana huo akiwa ametokwa na damu nyingi sana. Siku kadhaa tulipewa mwanetu, tukarudi moja kwa moja nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Miezi kadhaa ikapita, maisha haya yakawa yamechukua sura ya familia yangu ya huzuni zaidi, kwani Minza aliendelea kuugua sana bila nafuu kuweza kuzungumza kitu. Alikuwa ni mtu wa kulala kitandani na kutazama tu mwanangu Minza. Uwezo wangu wa akili ya kiutendaji ulipooza sana, ulikuwa ni mdogo na finyu. Nilijiingiza kwenye chama cha ulevi wa pombe kama alivyokuwa akifanya mume wangu ili kupoteza machungu na kupunguza mawazo, lakini yote haikusaidia. Lakini kule kanisani tuliendelea kwenda na mume wangu aliendelea na kazi kule UN kwenye shirika la Umoja Mataifa. Siku moja mume wangu aliniambia tunakwenda shambani kwa siku kadhaa, twende sote. Tulijiandaa tukaenda moja kwa moja. Basi msikilizaji, nikwambie tulifika huko, tulijumuika pamoja na mchungaji na yule rafiki yetu Mkameruni. Tulifurahi na kunywa kula mpaka usiku kwa siku hiyo ya kwanza. Kesho yake asubuhi na mapema niliitwa na mume wangu kuwa kuna kikao Cha ajabu ni kwamba asubuhi hiyo mchungaji mavazi ya kitamaduni alikuwa amevalia kupitiliza kawaida yao. Tulikwenda mpaka vichakani zaidi, kwani walisema kuna maongezi muhimu zaidi. Tukiwa huko, yule mchungaji alitueleza wazi wazi kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu sana na amewasaidia wengi sana, na pia hata zile mali za kwanza na kufanikiwa kwenye familia yetu ni ndiye aliweza kutusaidia kwa nguvu zake, na nguvu hizo ni zile pete alizotupatia. Pete yake ndiyo inayompa nguvu na kumletea bahati na mvuto kwa watu. Kwa kuwa tulikuwa tumeshindwa kutekeleza sharti la kwanza la kumuua Minza na muda ulikuwa umepita, basi kuna sharti lingine la mwisho. Kwa hiyo akasema ana uwezo wa kutupatia maisha mengine ya starehe. Msikilizaji, sharti gani linakuja? Ni katika simulizi ya Pigo la Ndoa. Pigo la Ndoa. Basi akanambia, na leo hapa nipo tayari kuwasaidieni ili mweze kufanikiwa na hamtapoteza maisha yenu. Mtaishi maisha yenu ya awali yenye utajiri na kila kitu. Basi akatoa masharti ili tupate pete nyingine. Akatuambia inabidi mimi Grace nikubali pale niingiliwe kimwili na wote tatu, yani nifanye mapenzi na wote tatu pale kichakani hadharani, akianza na mume wangu, kisha mchungaji, hatimaye Mkameruni, kumwingilia kinyume na maumbile. Vinginevyo mume wangu atapoteza maisha pale pale, na mimi pia ningekufa siku zijazo au ningekuwa kichaa. Nilishtuka sana, nikaogopa. Mama, macho yalinitoka ghafla, sikujua nini nifanye. Msikilizaji, dakika ni 42. Niambie katika laini ya 0768 239433, ungelikuwa ni wewe ungekubali? Kama ungekataa, je, ungekubali kuwa kichaa au kupoteza maisha? Lipi ni bora, kuendelea kuishi ama kupoteza maisha? Ni kipigo.
Kila silaha mnayopanga juu yangu haitafanikiwa kamwe. Mimi ni mboni ya jicho la Mungu, usiniguse, utachapwa.
Ungelikuwa ni ungekubali lipi? Grace ananiambia nikaanza kupiga mayowe huku nikikimbia kuelekea kwa mume wangu. Nililia sana kwa uchungu, nikiomba Henry, kwa nini mume wangu? Kwa nini tumefika huku? Kwa nini nataka kunifanyia vyote haya? Nilimlaumu mume wangu kwa uchungu sana, kwani alijiingiza kwenye mambo haya. Mume wangu alinisihi nikubali tusife, kwani hakukuwa na namna nyingine. Akanambia, Grace, mke wangu nakupenda sana, kubali, itakuwa siri yetu. Fanya tu hivi, tutapendana daima, sitokutaliki. Akamwambia, sikubali mume wangu, siwezi. Alfred mwanangu apoteza maisha leo hii, Minza nataka kumuua na mtu kunitendea hivi. Henry, kwa nini lakini? Nilianza kukimbia kuelekea barabarani kuhofia usalama wangu, kwani niligundua mume wangu hakuwa na uwezo tena wa kunisaidia au kuniokoa. Nilipofika mahala tulipokuwa tumepaki magari yetu, sikuona gari hata moja. Nikiwa katika hali ya kukimbia na kujiokoa huku nikipiga mayowe, niliona yule mchungaji na yule Mkameruni, mmoja ikiwa mbele yangu, mwingine akiwa nyuma yangu. Ghafla yule mchungaji aliwekea mkono kichwani, nikaanguka chini, nikapoteza fahamu. Msikilizaji, nini kinaendelea? Ni katika Pigo la Ndoa. Niliporejea kupata fahamu, ni siku nilipojikuta niko katikati ya kundi la watu walinisimamia na kuniangalia kwa umakini mkubwa sana. Kumbe ilikuwa ni kwenye maombezi. Fahamu zangu zilinirejea na kujitambua, japo nilikuwa nimeharibiwa mwili na mavazi.
Machakavu chakavu sana, pia nikiwa nimefungwa kwa kamba ngumu sana. Nikafanikiwa kuwatambua baadhi ya ndugu jamaa na marafiki waliokuwa pale. Kwa masaa kadhaa nilijisikia kuzubaa, kushindwa kuelewa nini kimeendelea hapa. Nilikaa kama mjinga bila kujua nifanye nini. Alitokea mtu mmoja akaniambia pole, akaniuliza kama najisikia vyovyote vile kwa hali yangu kwa wakati huo. Nikamwelezea, kisha nikamhoji kuwa hapa nipo wapi. Akaniambia kuwa ni kituo cha maombezi na ndiye mchungaji. Inasemekana kuwa siku hiyo nilikuwa nimefunguliwa kutoka katika ukichaa ulionisumbua kama miaka 3.5. Katika muda wote huo niliishi msituni kama mnyama. Nilitafutwa na ndugu zangu kwa muda mrefu sana bila mafanikio. Hakuna mtu aliyejua mimi au mume wangu tulikuwa wapi. Baadaye nilipouliza kuhusu mwanangu Minza na mume wangu, nilijibiwa kuwa walikufa miaka 3.5 iliyopita. Ndipo nikakumbuka mambo magumu ya maisha yaliyonipata wakati nikiwa kwenye ndoa yangu. Ilinibidi kuandaa msiba upya kabisa. Nilia sana na kujionea huruma kama yatima asiye na msaada. Sina cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote haya. Hata uhai nilionao leo ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia. Sasa hivi nipo kwa ndugu zangu katika mkoa wa Arusha, naishi na maisha yangu yanaendelea. Nimeanza maisha mapya ya kumtumaini Mungu wangu kwa upya kabisa. Bwana Yesu Kristo ndiye msaada wa karibu katika maisha yangu. Ni mimi Grace, naletea simulizi majonzi ya kusisimua katika maisha yangu ya ndoa. Ni pigo la ndoa. Nimepoteza kila kitu. Nimepoteza mume wangu, nimepoteza mwanangu Alfred, nimepoteza mwanangu Minza na mali zote na furaha yote, lakini na kazi yangu ya uduzi na kazi yangu ya uguzi nayo imetoweka. Ni kwa sababu ya ndoa. Namshukuru Mungu kwa familia yangu mpya na ndugu ndani ya Kristo. Mungu abariki. Asante msikilizaji kwa kuwa nami Henry Kidawa kwa hii leo. Nikwambie tu msikilizaji, ujumbe huu nimekuandalia kwako kwa mafundisho ya kiroho juu ya imani potofu zinazoharibu kusudio la Mungu juu ya mwanadamu na ulimwengu kwa ujumla. Mwamini Yesu pate uzima wa milele. Asante na tena kila msikilizaji, kwa heri kwa hii leo kwenye simulizi ya pigo la ndoa.
Bora nife nawe, tupendane kweli, tuyakwepe
Bora nife nawe, tupendane kweli,